Nataka nikuone Yesu. Karibu kwangu. Karibu Yesu. Hallelujah. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone.
Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone.
Nimetafuta sijamwona kama Yesu. Nimezunguka sijamwona kama ja. Nimesikia hakuna kama wewe Bwana, na mimi nataka nikuone. Nimezungukwa na matatizo mengi, magonjwa, misiba vimenisonga, na mimi leo nimekuja kwako, nataka nikuone Jehova.
Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone.
Mimi nataka kwako.
Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone.
Ona watu wako Baba wanateseka, matatizo yamewasonga, magonjwa ya kutisha tena yasiyo na tiba yamewapata watu wako. Sasa taifa linalia, watu wako tunalia, tukuone Yesu, utuponye na magonjwa haya hatari. Wajane na yatima wanalia, vipofu, viwete, viziwi wanalia, wanakuhitaji Yesu. Na kama mwimbaji wa nyimbo za tenzi alivyoimba, unavyowazuru wengine, usinipite Mwokozi. Nikuone Yesu, nikuone maishani mwangu, nikuone katika huduma hii, nikuone Yesu, nikuone, nikuone. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu,
Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusimame tuimbe wimbo tenzi 4 standard 207. Jina la Yesu salama, lisujudieni, lisujudieni. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, mtoa mambo yote yaliyo mema, asili ya uzima na huduma zote, vitu vyote tulivyo navyo ni mali yako. Utupokee Bwana sisi tunaokuja kwa jina lako, kwa kupaweka wakfu mahali hapa ili pawe nyumba yako ya ibada. Tunajiweka wakfu sisi wenyewe ili tuweze kupokea msamaha wetu wa dhambi, kujua neema ya uponyaji wako, kusikiliza neno lako takatifu. Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana Yesu ulifanye kanisa hili liwe mahali pa kuona wewe na nyumba ya sala kwa watu wote. Uwe karibu nasi kila siku, e Bwana, e Bwana. Upatikane tutakapokutafuta. Uwe karibu nasi tutakapokuhitaji, e Bwana, ili tuweze kupata faraja yako, neema zako, upendo wako, maongozi yako Na kututia nguvu za kuendelea katika kukupenda na kukutumikia kwa sifa na utukufu wa Mungu Mwenyezi, sasa milele. Amina.
Ee Roho Mtakatifu, ufungue macho yetu na masikio ya mioyo yetu ili tuweze kuwa katika neema na kuwa karibu sana nawe kila wakati, wakati wa furaha na wakati wa mateso. Uwe pamoja nasi katika nguvu za neema yako, ili kuendelea kuwakuta watu wasiokujua kukujua na kukuamini wewe na kujiunga na kanisa lako, ili kwa pamoja tuweze kuwa katika neema kila siku. Utuwezeshe, ee Roho Mtakatifu, kumwabudu Mungu Mwenyezi katika hali zote na wakati wote, kwa sifa na utukufu wa Mungu Mwenyezi, sasa na hata milele.
Wakati wote tutaimba beti moja tunapokwenda kuweka wakfu mahali pa kubatizia fonti. Mwamba wenye imara, beti moja. Mwamba wenye beti moja tu.
Kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote.
Tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwamba kwa njia ya maji ya ubatizo tunaondolewa dhambi zetu kwa imani katika Yesu Kristo, na kwa njia ya Roho wako Mtakatifu wote wanaobatizwa wanapewa kipawa cha kuwa watoto wako na kuifurahia maisha ya watoto wako ndani ya Yesu Kristo. Tunaweka wakfu fonti hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa cha maji. Juu yake Roho Mtakatifu alikaa wakati wa uumbaji wako. Kupitia maji ulioongoza wana wa Israeli kutoka utumwa wa Misri na kuingia kwenye nchi ya ahadi. Ndani ya maji mwana wako alipokea ubatizo wa Yohana Mtakatifu na kuwekwa wakfu kwa Kristo, ili kwa njia ya mateso na msalaba na kufufuka atupatie ukombozi wetu na kutupatia uzima wa milele. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maji ya ubatizo. Ndani yake tunazikwa na Kristo na kufufuka kwenye uzima wa milele. Kwa ubatizo tunashiriki ufufuo wa Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuwaleta waliobatizwa wawe katika familia yako ya Kikristo ndani ya kanisa lako. Basi kila mtu atakayebatizwa hapa apate ondoleo la dhambi zake na kuishi maisha mapya ya Roho Mtakatifu kwa sifa na utukufu wa jina lako sasa hata milele. Beti moja kwa kazi. Kwa kazi zote.
Ya mioyo yetu yapate kibali kwako, ee Mungu Mwenyezi, mwamba wangu na wokovu wangu.
Hali tulivyo na tuombe. E Baba, neno lako la uzima wa milele liwe likisema nasi kila siku katika maneno ya maandiko matakatifu. Neno lako liwe taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu zote. Tunaweka wakfu kibao hiki kwa utukufu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, kila kizazi umesema na watu wako kwa njia mbalimbali kupitia watumishi wako mbalimbali, makasisi, manabii, wachungaji na walimu. Safisha maisha ya kila mtu, e Bwana, kila mhubiri atakayehubiri neno lako Mahali hapa, ili neno lako liweze kusemwa na kusikika na kushikwa na kila mtu. Tunaweka wakfu kibao hiki cha kuhubiria kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu.
Na tuombe. Baba Mwenyezi, tunaweka wakfu meza hii kwa utukufu wa jina lako takatifu. Pokea ibada yetu kwa sifa na utukufu wa jina lako kila wakati tunaposherehekea ukombozi wetu katika ibada ya sakramenti yako takatifu. Wajalie watu wako wote watakaokaribia kupokea neema ya mwili na damu ya mwana wako, wapokee baraka zote za rohoni na kuunganishwa pamoja katika neema ya Roho Mtakatifu na kukua katika maisha uliotutengenezea tangu kuumbwa kwa dunia, kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kanisa ni mwili wa Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Na tuombe. Mungu Mwenyezi, watu wako uliowaneemesha kwa baraka nyingi za rohoni wamekutolea kazi njema ya imani na upendo wao kwa kuijenga nyumba hii itakayokuwa nyumba ya sala kwa watu wote. Upokee kazi njema ya watu wako, upokee upendo wao, vipawa vyao na huduma njema ya utumishi wao. Wajalie neema ya kuendelea kukupenda wewe na kukutumikia amini, wewe uliye chimbuko la uhai na imani yao siku zote za maisha yao. Wajalie pia rehema zako tele, ili waitumie nyumba hii kwa kuabudu wewe Mungu wetu, kujifunza na kuishi kwa pamoja kwa imani, upendo na amani, kuimarisha maisha yao binafsi na ya pamoja ili yawe mema zaidi na zaidi, na kupata huduma na faraja zote za kiroho katika matumizi mema ya nyumba hii, ili ufalme wako ujengwe, mapenzi yako yatimizwe na utukufu wako uonekane na kujulikana kote kote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi Baba Mwenyezi, tunaweka wakfu kanisa hili kwa utukufu wako, kwa jina la Paulo Mtakatifu. Mahali hapa pawe mahali pa sala kwa watu wote, mahali ambapo watu watapata huduma zote za kiroho na ibada ya watu wako itapokelewa. Nawe utaendelea kuwabariki watu wako, e Bwana, na kuwatia moyo katika maisha yao yote. Nyumba hii iwe nyumba ya amani na upendo, rehema na neema. Nyumba hii pawe pia mahali ambapo mwenye huzuni atapata faraja, mwenye njaa na kiu ya haki atashibishwa mema. Kwa utukufu wa jina lako na kwa heshima ya kanisa lako, twaliweka jengo hili wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tukae kwaya hapo waimbe.
Karibu, karibu Baba Askofu. Karibu, karibu
Hapa kanisani. Wadhamini wa ndani ya kanisa walijitokeza kusaidia ujenzi wa moyo kwa moyo, na pia tuna sadaka ya ujenzi ya kila siku ya Jumapili. Mpaka hapa tulipofikia ujenzi huu wa jengo la kanisa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 47. Shughuli zilizobaki ni kama ifuatavyo: kuweka gati la maji yanayotokana na jengo hili ili yahifadhiwe kwa matumizi, kuchimba kisima kwa ajili ya matumizi ya watumishi na kanisa, pamoja na samani zote za ofisi, ambapo kwa ujumla wake tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi milioni 8. Tunatarajia mpaka kukamilika kwa awamu hii ya ujenzi tutakuwa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 55. Na hii ndio taarifa ya ujenzi, Baba Askofu.
Na Mwela waimbe kwaya Mwela.
Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tunakuomba Baba. Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tunakuomba.
Ibariki Tanzania, bariki na visiwani, bariki wananchi wake, bariki Baba.
Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tunakuomba Baba. Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tunakuomba.
Ibariki Tanzania, bariki na visiwani, bariki wananchi wake, bariki Baba.
Ee Mungu wa mbinguni, tunakuomba Baba, uibariki nchi yetu ya Tanzania. Upendo, umoja na mshikamano, amani tuliyo nayo, Ee Mungu ijaze. Ee Mungu wa mbinguni, tunakuomba Baba, uibariki nchi yetu ya Tanzania. Bariki viongozi wake, bariki wananchi wake, bariki pia watoto wa Tanzania. Tuishi maisha ya upendo, umoja na mshikamano, amani tuliyo nayo, Ee Mungu ijaze. Ee Mungu angalia taifa letu, laendelea vibaya. Ufisadi umekithiri, rushwa haishi ndani ya nchi, viongozi wanajali maslahi yao hawajali kila mwananchi. Wanyonge tunaumia. Migombano haishi kwa viongozi we, malumbano hayaishi kwa viongozi we, upendo umekoma, amani imetoweka. Ee Mungu irejeshe. Ee Mungu wa mbinguni, tunakuomba Baba, uibariki nchi yetu ya Tanzania. Bariki viongozi wake, bariki wananchi wake, bariki pia watoto
Tunaanza na aya ile ya kwanza. Atukuzwe Bwana. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine ikaanguka penye udongo ulio mzuri, ikazaa matunda, zikimea na kukua, kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Na alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama wasitazame wasione, na wakisikia wasisikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia iliyopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio wapandwao penye udongo ulio mzuri, ni watu wasikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Nashukuru sana kwa asubuhi ya leo kukuabudu, kukutukuza, kukushukuru. Tunashukuru kwa kipaimara ambao baadaye wataahidi kuendelea kukupenda na kukutumikia hadi mwisho wa maisha yao. Washike mkono wewe Bwana na kuwaongoza katika maisha yao yote. Na pia tunashukuru kwa Wakristo wote wa kanisa hili ambalo wamekutolea kazi njema ya imani yao kwa kujenga nyumba hii ili hapa wakuabudu wewe na wewe wabariki katika maisha yao. Kwa hiyo Bwana, asante kwa yote, sifa na utukufu zikurudie Mungu wetu tuwezeshaye katika yote. Na sasa tunapolitafakari neno lako, endelea kutubariki katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na tukae. Kuweka wakfu jengo hili limeshafanyika, na pia ni ibada ya kipaimara. Neno ambalo limesomwa katika Marko ni neno hili hili ambalo tumekuwa tukilihubiri katika kipaimara kwa mwaka huu katika eneo la huko Dodoma. Kwa hiyo ni neno lile lile, lile lile Wakristo wote wamelisikia, na mimi niliona basi tutashirikiana neno hili hili ambalo tumeshirikiana Na Kristo na karibu wakipaimara 9,800 waliwekewa mwaka huu katika eneo la Dodoma, na hili ndio lilikuwa neno, na mimi ninawashirikisha neno lile lile pamoja na wenzenu. Bwana Yesu anafundisha hapa, anasema unapohubiri neno lolote, kuna mioyo ya aina mbalimbali. Kuna mioyo mingine ni inasikia, kuna mioyo mingine inadharau, kuna mioyo mingine ni migumu. Na alilinganisha na mkulima. Elewa, hata kama mtu anahubiri, utasikia, utapima, utaelewa, kwa sababu umelelewa vile. Jinsi ulivyo ndivyo hata katika neno la Mungu linapohubiriwa kuna udongo wa aina mbalimbali. Na mkulima huyu alikuwa anafanana na mkulima wa Sukuma. Wasukuma wao na Wayahudi wanafanana katika kupanda. Yaani wanakwenda shamba alafu wanamwaga mbegu, wanamwaga ndipo wanatoa plau ya ng'ombe, alafu inapolima inapindua, inapolima inapindua. Na wale ambao wanalima kwa trekta, kwa mfano kule Kibaigwa na mahali pengine, wale hawana trekta, hawana ng'ombe, kwa hiyo wale huwa wanapiga mashimo. Unakwenda unapiga mashimo shamba lako, alafu unaweka mbegu, alafu unafukia na kadhalika. Yote ni kupanda. Yote ni kupanda. Matarajio tupate. Ukiweka mbegu, basi ile mbegu itaota vizuri na yule anayehusika atapalilia vizuri na pale utapata mazao ya kutosha. Lakini pia kuna udongo mwingine, yeye unapanda, bado kuna shida sijui. Kuna udongo mwingine ni mzuri nao, lakini na manyasi, hakupalilia. Alafu mwingine akasema kuna mbegu nyingine zinaanguka kwenye udongo mdogo, ukichimba kidogo tu kuna mwamba pale. Kwa hiyo inapopanda pale litanyesha mvua sawa, litaota sawa, lakini jua likitoka tu kwa muda mfupi ile mbegu itakauka. Kwa nini? Kwa sababu ya udongo ni mdogo, mizizi haikuingia ndani, kwa hiyo ile itakauka. Alafu ya mwisho Yesu anasema kuna mbegu zingine zinaanguka njiani watu wanapopita, uweze kuelewa, na inategemea na malezi. Kuna wengine kama ambavyo nimesema, umelelewa vizuri, ni msikivu, kwa hiyo hata neno linapohubiriwa unalisikia, linapandwa vizuri, linamea, linakuwa, linazaa. Wengine 20, labda umelelewa katika mazingira ya anasa, katika mazingira labda ya utajiri, kwa hiyo mtoto anafikiri vile vile, hajui wazazi wake walipataje ile mali, kwa hiyo wanasongwa songwa. Kwa hiyo hata mbegu inapopandwa pale inaweza kukua ikamea, lakini mazingira inagonga. Alafu malezi mengine sisi kama mtoto kila siku unamwambia huna akili, huna akili, huna akili, huna akili. Mtoto anakuwa anajidharau, sina akili. Akienda shule mwalimu anamwambia vile vile. Anakuwa anaelewa kwamba yeye hana akili, wazazi wanasema hana akili, wote watamuonea, shetani atamuonea, kila kitu kitamuonea. Na hata neno la Mungu likihubiriwa pale haliwezi kupata, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya malezi. Zaa vizuri. Udongo mzuri. Udongo mzuri wanasikia, udongo mzuri wanaelewa, na kwa uvumilivu na saburi wanazaa. Si kwamba hawapati shida, wanapata shida kama binadamu. Katika shida, katika tabu, na Mungu yuko pamoja naye, hawakati tamaa. Hawa ndio wanaozaa. Hawa ndio wanaozaa sana. Nikiangalia ninyi hapa umeleta mfano mmoja, ni wachache, lakini kuna wale wa Kristo ambao wanazaa, ambao Mungu anawategemea, ambao Yesu anawategemea, waliendelea. Waliendelea mchana na usiku, hawakati tamaa. Waliendelea. Wamekodi holi, wanalipa 80,000 sijui, nao wanazaa. Kila mtu anazaa. Kila mtu anazaa kwa kadri alivyo, lakini hao ndio Mungu anaowategemea. Hao.
Ndio kanisa linaowategemea. Hao ndio wanaozaa makanisa, hao ndio wanaozaa uinjilisti, hao ndio wanaotegemewa na Mungu katika kazi mbalimbali. Wanamzalia Mungu kazi nzuri, wamejaa matendo mema. Na Yesu anasema anao watu kama hao hapa Dar es Salaam, kila mahali duniani, watu wanaolisikia neno, watu wanaozaa. Watoto wao waliishije? Watoto wao walivaaje? Kuna mwingine alisema, mimi bwana, miaka 23 iliyopita nilikuwa na nyumba ya tembe huko Dodoma. Nilikuwa na nyumba ya tembe na wakasema baada ya miaka 23 nimejenga nyumba yangu ya kudumu. Wajukuu wangu wanakunywa chai asubuhi kabla hawajaenda shule, na wanapokuja saa 8 saa 9 mama ameshapika, wajukuu wangu wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Zamani walikuwa wanalala chini tu kwenye magunia, sasa hivi kila mtoto ana kitanda chake. Angalia na wewe, miaka 23 iliyopita mpaka leo, umefanyaje kwa watoto wako? Umefanyaje katika nyumba yako? Umezaa maisha mazuri. Ni wale wanaolisikia neno ndio wanaozaa. Ninyi hapa kuna ushuhuda. Miaka 23 iliyopita hakukuwepo na kanisa, na ninyi mmeanza hivi katika 2004 mpaka leo mmezaa. Nimejiwekea, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, lakini kumbukeni pia watoto wenu, elimu ndiyo msingi wa kila kitu. Ukisahau hilo ni bure kabisa. Kipaimara, kama una udongo huu, nikija baada ya miaka 5 hali yako ya sasa haitakuwa hivi, utakuwa umezaa, maisha yako ni bora zaidi, kwa sababu umelisikia neno, umelishika, umelifanya na unazaa matunda. Na hii kuna Wakristo wengine Yesu anasema wapo katika miba, manyasi yameota, wameachilia matunduru yameota, hawakupalilia. Yesu anasema hawa hawatazaa. Hata kama mbegu unaziona la miongoni mwa manyasi mengi, hawazai. Hawazai hawa. Lakini ukienda matokeo ni yale yale, hawazai, hawabadiliki, hawaendelei, hawazai. Lakini wanasali, wengine wanaimba, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni, lakini hawazai. Na manyasi na banwa na miti, usipoipalilia haitazaa. Mungu havuni pale, kanisa halivuni pale, watoto hawavuni pale. Utamkuta amebeba utajiri wake wote mkononi, sio? Utajiri wake wote amebeba mkononi. Miaka 5 iliyopita bado vile vile mpaka leo. Na Mungu Jumapili yeye hana habari, afadhali wengine wanakwenda Jumapili, wanashirikiana na Wakristo wengine, anaweza akaokota wazo zuri moja au mbili. Pesa, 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 na hazionekani kweli kweli. Yuko peke yake saa zote, wakati wote, miaka yote, atatoka lini barabarani? Yesu anasema kuna mambo mawili yanayowabana watu: tafuta pesa, tafuta pesa, mawazo yote pesa, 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 kila kitu pesa. Simulizi zake anatafuta pesa. Kuna mtu mwingine alikuwa wakifiwa wenzake yeye, lakini hawezi kukaa nao, anakwenda pesa pesa. Siku moja na yeye akafiwa na mama yake. Alipofiwa na mama yake, ilikuwa huko kijijini, na watu wakamfanya vile vile, si anataka pesa tu, wanamletea pesa, oh pole, wanampa pesa, wanaondoka, wanampa pesa, wanaondoka. Alikaa na mama yake siku 3. Kila hata wakati wa kuabudu, hata Jumapili, hata nini, unaona ni kupoteza muda, pesa, pesa, pesa. Wewe hutakuwa baraka kwa mtu yeyote duniani. Kuna mzee mmoja alikuwa tajiri, anatafuta pesa sana. Sasa watoto wake anawapa kila kitu, anawapa hiki, anawapa hiki, anawapa hiki. Christmas ikija anawapa hiki, anawapa hiki, anawapa. Siku moja mtoto akamwambia baba yake, akasema, unaelewa baba, wewe unafikiri kwa kunipa hivi vitu vyote unanipenda hata kidogo? Mimi nakutaka wewe, hata siku moja hujakaa na mimi nizungumze matatizo ninayopata nyumbani.
Wauza bangi wanatuuzia huko nani huko shuleni, mimi natukanwa, mimi hata siku moja sijakaa na wewe baba nikwambie. Tuna shughuli na baba anatafuta, wanarudi saa 4 saa 5, watoto wamelala, hawaoni baba yao, hawaoni mama yao. Utapata hizo pesa, utapoteza yote, umepoteza watoto wako, hukuwa baraka kwa watoto wako. Patapata vipesa pesa vyake vidogo, basi anafikiria mambo mengine, anafikiria badala ya kutulia, angalie watoto, angalie kujenga maisha yake ya baadaye, yeye anatumia hela yote kwa anasa. Anasema Wakristo kama hao hawatazaa maisha bora kwao, kwa familia zao, hata katika kanisa, ambao wako kwenye miamba. Na hapa anazungumzia vijana sana. Ni Wakristo waliopandwa katika udongo mdogo sana, lakini chini kuna mwamba, chini kuna ugumu fulani. Amelelewa katika ugumu fulani. Kwa hiyo unapopanda mbegu inaota, inastawi, kama ni mahindi yanakuwa, utafikiri hapa utavuna hapa. Mizizi haikuingia ndani. Na ndio imani ya watu wengi sana. Watu Bwana asifiwe, nina nini, nina nini, nimeokoka, nina nini, sawa sawa, siku mbili tatu kusali hata usiku na mchana, nini na nini, Yesu mtamu, nini na nini, kila kitu kizuri, kila kitu kizuri, yani mbwembwe mbwembwe za kiroho, salamu nyingi, ngoja jua lije, ngoja shida zije, ngoja tabu zije, magonjwa yaje, balaa zije. Unafikiri Mungu amekudanganya? Oh Mungu, mbona ninasoma sana? Umeniahidia hiki, umeniahidia hiki. Sasa namna gani? Sasa namna gani? Shida zimekuja. Binadamu kama wengine, utaishi kama wengine, shida kama wengine, tabu kama wengine. Mungu hawezi akakunyakua akakuweka si mahali pale. Utaishi hapa hapa duniani na shida na tabu mbalimbali. Nini mizizi yao iko juu juu, haijaingia ndani sana. Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda dunia. Hawa hawatarajii dhiki, hawatarajii tabu, hawatarajii nini. Wanaangalia ahadi za Mungu zimejaa nyingi sana. Hata wanapita kama binadamu wengine, katika shida, katika tabu, katika raha, katika nini, lakini kwa sababu wana udongo mzuri wanastahimili, wanaendelea. Kuna mwingine alisema, wakati wa shida, wakati wa tabu uliniacha pale ambapo nilikuwa napita, nilisikia peke yangu. Yesu akasema, haya, hebu twende, ninatembea na wewe, angalia nyayo, nyayo zangu hizi na nyayo zako. Haya, ndio. Ilipofika mahali pale, anaona nyayo za Yesu tu, za kwake hazipo. Sasa anasema, ulikuwa unatuzungumzia hapa. Sema hey. Sasa akamuuliza, hizi nyayo ni za nani? Za kwako, zangu? Akaziangalia akasema, ni za kwako. Yesu akasema, wakati huu nilikuwa nimekubeba, hata kutembea katika shida, katika tabu, katika tope hukuwezi. Ni mimi niliyekuwa nimekubeba nikakuvusha. Nilipokuvusha pale ndipo tukatembea tena pamoja. Huyo ndio Yesu. Hata wakati wa shida ambapo unaona hakuna hata msaada wowote, hapo ndipo Mungu anakubeba kweli kweli. Kila mtu anamkataa. Kuna binti moja alipata mimba, kwaya ikamtenga. Alipokwenda kwa baba na mama wakamfukuza, alipokuja kanisani wakamtenga, kila mtu basi akaandika barua, Yesu nipokee, wewe usiyekataa mtu yeyote. Kwaya imenitenga, wazee wa kanisa wamenitenga, kasisi amenitenga, baba na mama wananitenga. Yesu usiye tenga mtu yeyote, pokea maisha yangu. Akajinyonga. Kasisi amechangia na wazee wa kanisa wamechangia kwa kifo hiki. Hapo watu wengi wanapita katika vipindi hivyo. Sasa wengine wanaamua waondoe maisha yao, lakini wengine ni Mungu anawabeba vile vile mpaka anawavusha. Ondoa maisha yao.
Na kuna ibada ambazo ni ngumu sana kama ibada hizo, kwa sababu kuna mmoja pale Dodoma alijinyonga, baba ana watoto wameacha 6 na mke, na wakati huo sheria kalikali zipo, anasema akisha kufa bana huwezi ukamzika kwa kitabu cha sala. Sasa na mimi nilikuwa namfahamu yule mama, alikuwa ni mama mcha Mungu kweli kweli. Sasa nikasema nitakuwepo mimi ofisini, lakini nitawahi. Nikiwahi basi nitashiriki kwenye ibada. Basi nikaenda nikafanya kazi zangu, nikamsimamisha. Tena anafukia kama Mungu hapa. Nikamsimamisha, nikaenda. Nikasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu umepokea. Hakuchukua, amepokea. Amepokea. Akija kuchukua ndio anakuchukua, lakini hapa Mungu amepokea. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu umepokea ndugu yetu, baba yetu, sisi tunaweka mwili kwa heshima ardhini, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Yule mama akaanza kulia pale, aliyemzaa na watoto na mke wake. Basi tukazika. Baadaye nakwenda baada ya siku mbili tatu, yule mama akasema ile sala ile ni faraja kweli kweli, kwa sababu hatuelewi kwa nini mtoto wangu amejinyonga. Na mke wake anauliza kwa nini mume wangu amejinyonga, na watoto wanauliza kwa nini. Yaani ilikuwa ni huzuni kubwa kweli, wote hawaelewi kwa nini baba yao amejinyonga. Lakini anasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu umepokea roho ya ndugu yetu, sisi tunaweka mwili wake kwa heshima ardhini. Kemkemu wanapogua nini na nini, lakini wanapopata shida za aina mbalimbali wanakatika, wanavunjika. Yesu anasema hawa ni watu walio katika mwamba, na mwisho anasema ni wale walio katika njia. Hey! Kipaimara juzi juzi. Sasa mimi nimevaa nikasikia huko ndani huko Masai moja ameanguka, ana pepo sijui, anaanza kufoka na kufanya nini. Wainjilisti wamekwenda pale na nini, na wachungaji wengine kwa jina la Yesu. Mimi nikashuka chini nikaomba sala ndogo tu, na yeye alikuwa ananisikia. Nilipomaliza kuomba kidogo, nikasema haya, mnyanyueni mpeleke nyuma ya kanisa. Kapeleka nyuma ya kanisa pale. Baada ya dakika mbili tatu akainuka akaja kukaa na wenzake. Sasa kwenye mahubiri ninauliza, mlifikiri inatokea nini kwa huyu mama? Unafikiri ilitokea nini hapa? Utawezaje kutaja kwa jina la Yesu mara nyingi namna hii? Mtu anaweza kuuliza labda Yesu anakunywa chai nini ndio maana hasikii. Hii unataja jina mara moja tu, mara moja tu, kama halitoki pepo, kama kitu chochote, basi Mungu anakuambia kuna kitu fulani hapa. Wao wametaja mara 5,000. Ni kama Agano la Kale kule Elia alikuwa na kejeli kejeli wale mabaali waliokuwa wanajikatakata wanaomba leta moto, wanajikatakata na Elia akawatalia sema hivi Mungu wenu yuko wa nini na anajisaidia? Ndio maana hasikii. Na hawa wanakuonyesha kana kwamba Yesu sijui ana shughuli shughuli gani huko, hata sikii. Nasema huyu mara moja. Kwa nini huyu mama? Huyu mama ni chali, ameonewa na kila mtu. Mila na desturi zimemng'onga yule mama nyumbani. Ni msichana, anasema saa zote wakati wote nini na nini, hana nguvu, hana shida, anaolewa, ananyanyaswa huko, anateswa nini na nini, yani kila mtu atamuonea. Angalia wapi hapa, wapi hapa, Mungu amekosea. Angalia mdomo yeneko, si angalia pua nini, hii pua yangu namna gani, mbona kubwa wenzangu hii ndani. We. Tulipoingia alichukua kile kioo akakipigiza chini, Akaanza kutufuata na akatukimbiza. Katika kuzaa tu Mungu anapata mavuno, hata watu wengine, hata na sisi wenyewe tunapata mavuno mema kwa ajili ya maisha yetu binafsi na ya pamoja, na hatimaye tunakutukuza wewe. Tusaidie kila mmoja wetu kwa jina hilo hilo la Yesu Kristo Bwana wetu. Tuimbe wimbo wa Twende kwa Yesu mimi nawe, wakati tunajitayarisha hawa kipaimara. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia yenyewe hapa. Sasa tunaimba kwa haraka haraka, tunaimba kwa haraka haraka. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia njia tuijue, imo imo chuoni na mwenyewe hapa. Wako njiani, sikiza sikiza sana. Basi wengine wote mketi isipokuwa wale wa kipaimara. Mweze kuzaa matunda mema kwa maisha yenu binafsi, ya kwa pamoja na katika kanisa lake. Na ninyi sasa mnasimama hapa na kukiri hayo. Kwa hiyo Mungu awape neema hiyo ya kuwa watumishi wema wa Yesu Kristo na kuzaa matunda tele kwa ajili ya maisha ya kanisa, ya kwenu na ya Mungu mwenyewe. Basi ninyi mlio hapo mbele za Mungu na mbele yetu, mko tayari sasa kuthibitisha ninyi wenyewe ile ahadi ya furaha na upendo mwingi iliyofanywa wakati wa ubatizo wenu? Je, unathibitisha kumkataa shetani na kazi zake zote, anasa mbaya za dunia na fahari yake na tamaa mbaya zote za mwili?
Namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake, na tamaa mbaya za mwili.
Je, unaahidi kwa upendo na furaha nyingi kushirikiana na Wakristo wenzako katika kumwabudu Mungu Mwenyezi na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, utaendelea kuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu Kristo kwa kupenda kusoma neno lake, kuishi maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani katika Yesu Kristo kwa njia ya upendo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, utaendelea kuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu Kristo kwa kupenda wewe mwenyewe na kwa hiari yako kujitoa wewe na mali zako kwa kazi ya Mungu na kanisa lake na kueneza ufalme wa Mungu kote duniani?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Kwa mwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka kwa utakatifu wa Mungu na walio hai na walio Kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uishiye milele, uliyependa watumishi wako hawa wazaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu na kuwajalia msamaha wa dhambi zao zote. Tunakusihi watie nguvu za Roho Mtakatifu mfariji wetu na kuwazidishia kila siku karama za neema yako. Ee Roho Mtakatifu, wapambe maisha ya hekima na akili. Ee Roho Mtakatifu, wapambe maisha ya uadilifu na nguvu za rohoni. Ee Roho Mtakatifu, wajalie ufahamu wa neno la Mungu na kuishi maisha safi mbele zako, na wajalie kicho cha Mungu Mwenyezi leo na siku zote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wasichana kwanza watatangulia. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Shimimana mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Rebeka mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Kololina mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, tusikilizane, wasije msimame hapo.
Hatusikilizane. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Pendo mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Merisiana mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Esther mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Lilian mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Ana mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Grace mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Jennifer mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Zuleika mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Doris mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Sara mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu hata waufikie uzima wako wa milele. Na Lilitha mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Catalina mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Diana mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Rebeka mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Juliet mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Teddy mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Jemima mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Belian mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Janet mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Eva mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Merina mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Pendo mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Helena mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu hata waufikie uzima wako milele. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Jane mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Rehema mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Jacqueline mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Pendo mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Yudia mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Sofia mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Rehema mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Angelina mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Stella mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Lilian mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Angel mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Lucy mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu hata waufikie uzima wako wa milele. Ya mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Rebeka mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Neema mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Lucy mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata ufikie uzima wako wa milele. Mtie nguvu na kumlinda Frederick mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Anania mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Andrea mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Isaka mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Onesimo mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Samueli mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, mtie nguvu na kumlinda Thomas mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Samson mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Abihudi mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Joseph mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Emanueli mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Elias mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata waufikie uzima wako wa milele. Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Daniel mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Richard mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Amani mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Steven mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Elisha mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Josephat mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Petro mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Yekonia mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Emanueli mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Musa mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata waufikie uzima wako wa milele. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Hassan mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Moses mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Yusuf mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Alfa mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Michael mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Musa mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Isaya mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtie nguvu na kumlinda Kristofa mtumishi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Wadumu kuwa wako milele na wazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata waufikie uzima wako wa milele. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa hata milele. Mwenyezi Mungu ishiye milele, ututiaye moyo wa kutaka na kutenda mambo yaliyo mema na ya kukupendeza wewe uliye mtukufu. Tunaombea watumishi wako hawa ambao tumewatia mikono hivi sasa kwa kufuata kama walivyofanya mitume wako watakatifu.
Ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na neema yako na wema wako kwao. Roho wako Mtakatifu awe nao siku zote, uwaongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, ili mwisho wafikie uzima wako wa milele. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Watakuwa wakiimba, na kama hawapo, tunaomba kwaya ya vijana ya hapa wawe wakiimba tunapomshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Kwaya ya Mwela.
Bwana upo hapa, sikia sasa maombi yetu. Najua Bwana upo hapa, sikia sasa maombi yetu.
Vyako, kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba ee Bwana, upokee sadaka hii, ifanye kazi yako hapa na penginepo. Jina lako liendelee kutukuzwa katika maisha yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tukae kwa matangazo.
Ufunguzi rasmi wa kanisa oye! Bado haitoshi. Kipaimara oye! Sauti zinazidi kupungua. Mama Askofu na Baba Askofu oye! Bwana asifiwe. Basi afadhali matangazo ya leo Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2012, siku ya ufunguzi rasmi wa kanisa la kwetu St. Paul's na siku ya kipaimara. Bwana asifiwe. Tangazo la kwanza kama kawaida ni kuwakaribisha wageni, lakini leo kwa kuwa ni wengi hatutawapa nafasi ya kusema, bali watasimama na kupungia mkono. Wale wageni ambao ni mara ya kwanza kusali pamoja nasi, tunaomba msimame na kupungia mikono, isipokuwa wale wageni maalum wa mbele. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi ya utani.
Asante. Wainjilisti, mama mchungaji, upunge mkono. Basi tuna kila sababu ya kumheshimu sana Mwenyezi Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo ya tarehe 18 ambayo ni siku ya ufunguzi wa kanisa letu na ni siku ya kipaimara, na kwa sasa inaitwa kanisa la Paulo Mtakatifu. Hata tupige makofi. Kwa hiyo basi uzoee kusema ninaenda kanisa la St. Paul au Paulo Mtakatifu, parish ya Tungi Kigamboni. Amina. Tangaza habari za ndoa ya Paulo Matandiko na Veronica Bigambana wa mahali hapa. Mtu yeyote miongoni mwenu akijua sababu au jua la watu ambao wafungamanishwe katika ndoa takatifu, lazima aseme sasa. Na tangazo. Basi kwa heshima kabisa nimkaribishe mratibu wetu ili
Yesu asifiwe. Tungi oye! Kipaimara safi. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kwa kweli kama utakuwa umechukia utakuwa na lako jambo. Bwana asifiwe sana. Maana wengine hata mema yanapotokea hawezi kuona, lakini ninaamini katikati yetu kila mmoja ana amani, maana tumeiona siku ya leo, na ni siku ambayo kwa kweli wengi walifika mahali wakakata tamaa, tutakwenda wapi, tutafanyaje? Lakini wakati wa Mungu ni huu na Mungu ametujibu. Bwana asifiwe sana. Basi niwapongeze sana wanakipaimara kutoka hapa parishini, kutoka Mwela na kutoka Manzese, kwa daraja ambalo mmelipokea. Mungu awabariki sana. Basi kwa kweli leo ni ibada ya Baba Askofu na sisi angalau tunasema tu kwa kidogo, lakini nadhani ni sehemu sasa ya kusalimia na kutambulisha msafara, maana leo kaja na mama. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Amemsahau kumtambulisha mwenzake, basi mimi nitamtambulisha. Alafu pia kuna makasisi wawili, mmoja hasa na Shemasi wa Mwela yupo, asimame wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuunge mkono.
Maana wewe ni tofauti kabisa. Kabla sijasema lolote, naomba mama asimame naye apunge mkono. Ambayo imefanyika kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kasisi wa Manzese yupo naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema Baba Askofu, mke wangu amevunjika mguu na yuko nyumbani, lakini anawasalimia sana. Naomba upokee salamu hizi.
Tuna anayetuendesha dereva, sijui kama yupo. Yupo hapa, maana yake amfahamu, ameniendesha miaka, yeye mwenyewe atataja mingapi.
Bwana kae nanyi. Nawaletea salamu nyingi sana kutoka kwa familia yangu na Wakristo wengi wako Dodoma wanasema Bwana asifiwe. Mimi kwa neema ya Mungu nimeendesha gari ya Baba Askofu kwa miaka 15. Nawapongeza sana Kipaimara na Wakristo wote wa Tungi na Manzese na Mwera. Mimi kwa jina naita ndugu yenu Mika. Bwana akae nanyi.
Kuna mama Mgogoro yupo, mtawasalimia.
Bwana akae nanyi. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya kuwa pamoja nanyi leo, ambayo ni siku ya pekee katika maisha ya parish na hasa kwa maisha ya wapendwa wetu hapa leo ambao wanapokea kipaimara. Sisi sote hapa leo tumefurahi sana. Naona mko pamoja nanyi na sisi pia tutaendelea kuwabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana kwa zawadi niliyopewa wiki mbili zilizopita. Asante sana kwa kuona wanawake wengi. Mimi katika Diocese ya Central Tanganyika ni mwenyekiti wa UWAKI, na wote wameniambia kwamba napeleka nani upendo hasa kutoka kwa watu, hasa kwa wanawake na wasichana wote hapa. Lakini sisi kama Wakristo kwa Wakristo sote tunasema kwamba Bwana asifiwe.
Mimi ninaangalia saa hapa, kwa hiyo umeliweka vizuri. Saa 5 tuna ibada huko Konga ya kipaimara, wako kama sijui 80 na. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi ninashukuru kwa kuwepo pamoja nanyi. Nilikuja hapa juzi juzi, nilitembelea maeneo yenu, na leo tunafanya kipaimara. Tutazidi kuwaombea katika kazi mbalimbali ambazo mnazifanya. Wengine wanatafuta viwanja vya kujenga, kwa mfano Manzese. Na nimeambiwa kuna zawadi, basi hizo zije. Kwa hiyo yuko hapa awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nitamani kuja kuona mambo haya yanafanyika, maanake unajua ukianza jambo halafu likapotea litaonekana kwamba halikuanza na Mungu mwenyewe. Lakini ukiona jambo lolote linaendelea kwa nguvu zote, unajua kumbe aliyenituma ni Mungu kuifanya kazi ile. Mungu awabariki sana. Mimi ni Rugolei, lakini pia kule Dodoma Diocese ni mratibu wa kanda moja ya Makole Dodoma mjini upande wa mashariki.
Naomba mkabidhi. Makofi na vigelegele. Alafu tuna zawadi ya mama askofu, katibu msaidizi, tunaomba ukabidhi. Alafu tuna zawadi ya usanii, yani ya uchoraji. Bwana asifiwe. Hebu waonyeshe na waumini waione tulipoiandaa. Hii akiwa kule Dodoma akakumbuka kwamba alivuka maji akaja Kigamboni, ambapo shughuli zetu ni uvuvi wa samaki na tuko huko Kigamboni. Kwa hiyo lazima uvuke maji. Bwana asifiwe.
Nikabidhi baba askofu na mama askofu. Makofi na vigelegele ya kutosha. Hii imechorwa na mwenyekiti Mr. Romano. Bwana asifiwe. Pia tuna zawadi ya picha ya ukumbusho siku alikuja baba askofu, wazee wa kanisa na baadhi ya waumini tulipiga naye picha pamoja pale nje. Waonyeshe na waumini waione kwa mbali, ipo nyingine wataiona vizuri, lakini tunamkabidhi akikaa kule au anatukumbuka na kutuombea wakati wote. Bwana asifiwe. Karibu mzee mshauri kwa neno lolote unalotoa.
Hapa ametoa kipaimara, wasiofahamu wanaweza kudhani ni rahisi, lakini tuna kila aina ya sababu ya kupiga magoti na kumshangilia Mungu wetu ya kwamba imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kupoteza wakati, basi kwa niaba ya waumini wote na wazee wa kanisa, Baba Askofu na Mama Askofu, tunawashukuru sana kwa kutujali. Si wengi ambao wameweza kufanya hivi, ni wachache tu wale ambao ndani ya mioyo yao mioyo yao imejaa utumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanajua kwamba tupo Kigamboni au tuko Dar es Salaam, na taarifa walikuwa nazo, lakini hakuna aliyetukumbuka isipokuwa wewe Baba Askofu Mpogolo. Tunasema Mungu akubariki wewe na familia yako pamoja na huduma yako. Tumeanza vizuri, tunaamini kwamba tutaendelea vizuri na kumaliza vizuri hata Yesu atakaporudi. Mungu awabariki sana, asante sana. Labda la mwisho kabisa tunakuomba Baba Askofu umkabidhi zawadi mwinjilisti wetu Fyanya ambaye amefanya kazi kubwa ya kuwafundisha watoto wetu wa kipaimara katika kanisa la Tungi. Asante sana, nashukuru.
Mbalimbali ambazo zingine zimefungwa, kwa hiyo tutafungua huko nyumbani. Lakini zingine tumeziona. Tunashukuru sana kwa upendo wenu, na hasa hizi zawadi tutakapoziweka zitatukumbusha siku hii maalum kwa ajili ya maisha ya Wakristo wanaotoka bara wanaoishi hapa Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa matayarisho mbalimbali kwa wazee wa kanisa pamoja na Wakristo wa Mwela hapa Tungi, St. Paul's pamoja na Manzese kwa ajili ya matayarisho yote ya kipaimara. Tunashukuru kwa wazee wa kanisa ambao wanafanya kazi nzuri. Juzi juzi nilikuwa na mazishi Magereza. Basi baada ya mazishi tukawa tunazungumzia, wakasema siku tatu zilizopita walileta maiti kutoka Kimara, mtu mwingine alifariki anayetoka Dodoma, kwa hiyo walimleta pale, lakini alipokuwa anazungumza anasema kwamba tuliita padri, alikataa kuja kusema tu ya kuweza kusafirisha mwili wake kutoka Kimara kufika mpaka kijiji chake Dodoma. Alikataa kwa sababu alikuwa hasali, alikuwa na mwanjisi. Mwanjisi ndiye aliyekuwa ring leader, baadaye akafanywa kasisi. Ugomvi wote ukaishi, wote wanaabudu kwa furaha kama walivyozoea. Sasa tutaabudu kama tulivyozoea na sisi. Kwa hiyo hiyo tu ndio nani, lakini hatuna muda wa kuzungumza sana. Kuna habari nyingi sana, lakini tupo sisi sio wakimbizi, na haki ya kuabudu tuna ni ya Mungu mwenyewe ametupa, lakini pia katiba ya Tanzania inatupa. Kwa hiyo tunaweza kuabudu mahali popote, mradi hatuvunji sheria. Kwa bara wote Kwa hiyo unapowaambia Wakristo unaambia na maaskofu wote waasi. Basi kama unatuona wewe sisi ni waasi, kwa nini sasa unakuja tena unataka kuleta vurugu vurugu? Tuache waasi. Kwa hiyo endeleeni, tumewapa kazi ninyi. Mwela kuna eneo la kufanya uinjilisti, ninyi hapa St. Paul's mna eneo la kufanya uinjilisti pale nje kukata utepe wa kumbukumbu la kufungua hili kanisa. Wakati tunapokwenda wale wa Manzese kwaya watakuwa wakiimba, kwa hiyo wajitayarishe wakati tunakwenda kukata utepe. Tusimame tumshukuru Mungu na kwa siku njema. Tunashukuru kwa kazi inayoendelea katika maparishi haya yote. Tunashukuru kwa Wakristo, wazee wa kanisa, viongozi wa vijana.